Ni Kakwale TV.
Wananchi wa kijiji cha Luwa kitongoji cha Majengo halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga waliomba serikali kuwatazama katika kipindi hiki cha mpito. Maombi hayo yamejiri baada ya wananchi hao kukutwa na maafa ya kuzuliwa nyumba zao na upepo mkali ulioambatana na mvua na nyumba 11 kuathirika na upepo huo. Wakizungumza na vyombo vya habari wamesema kuwa
Tulikuwa tupo tukakuta, tulirudi hapa saa 1 tukakuta nyumba imekuwa kama hivyo. Tulikuwa mashambani, tulivyorudi tukakuta nyumba hakuna, tukaenda tukalala kwa majirani. Jamaa, sisi tulikuwa tunaomba serikali inaweza ikatusaidia kwa chochote kile inachoona kama serikali.
Kili changamoto hii imetuathiri kwa asilimia kubwa, mathalani kwa hali inayoonekana kwamba tumeharibikiwa pakubwa sehemu ya mazingira yetu ambayo ndo kama kitu tegemewa zaidi. Kwa ombi langu kwa serikali ni kwamba tulikuwa tunaiomba serikali itusaidie kwa upande wa changamoto ambazo zimetukuta sisi kama wakazi wa maeneo haya. Na vitu ambavyo maafa hayajatokea kwa jana, hakuna aliyekufa isipokuwa kuna wale waliojeruhiwa, yani kwa wale walioumizwa kutokana na tukio hili, maana hao ni baadhi ya wengine, baada ya wengine waliogongwa na tofali, wengine kuumia tu kwa kawaida ambako walitibiwa kwa matibabu ya kawaida, lakini sana zaidi kwa vile vilivyoharibika kwa asilimia kubwa. Maana ni nyumba nyingi ambazo zimeathiriwa, bahati nyingine zimeanguka kabisa, wengine wasiojiweza.
Niseme tu kwa upande wa binadamu hatujapata maafa aina yoyote. Maafa yaliyojitokeza ni hayo ambayo ni nyumba tu nyingi kuezuliwa. Kiuhalisia mvua iliyokuwepo jana ilikuwa ni mvua mbaya sana na ilikuwa na upepo mkali sana ambao ulisababisha matukio yote hayo. Kwa ujumla wananchi walioathirika ni watu 11 ambao tungeomba, ni kweli tunakutana na changamoto pamoja na kutopanda miti tunasababisha hayo, lakini pia kama tulivyobaini kwamba kuna wengine nyumba zao hazina madirisha ya kutosha, wanaweka madirisha madogo madogo ambayo yanasababisha upepo unapoingia inakuwa ni vigumu kutoka, ndio maana nyumba nyingi zinaezuliwa. Kwa hiyo tunawashauri wananchi wetu wapande miti kuzunguka maeneo ya mashamba yao, na pia wanapojenga nyumba zao hayo wanaacha madirisha yale makubwa ambayo hata kama mvua au upepo unapita ukiingia inakuwa ni rahisi zaidi kutoka kwenye dirisha la upande mwingine.
Leo Februari 5, 2025, mkuu wa wilaya ya Sumbawanga akiambatana na viongozi wa kijiji hicho pamoja na kamati ya usalama ya wilaya amefika katika kijiji hicho na kujionea uharibifu uliofanywa na upepo huo. Mheshimiwa Nyakia Ali Chirukile ambaye ni mkuu wa wilaya ya Sumbawanga amesema kuwa
ambako jana tarehe 4 ilinyesha mvua kubwa iliyoambatana na upepo, na wananchi wanasema mvua ile upepo wake ulikuwa unatoa moshi na miale ya moto. Umeweza kuezua nyumba takriban 10 na kama tunavyoona nyingine kama 3 hivi zimeanguka kabisa. Sasa sisi serikali ngazi ya wilaya, mimi na baadhi ya wajumbe wa kamati ya usalama na maafisa tarafa wangu tumekuja kuona madhira ambayo wananchi wameyapata. Ni kweli ni madhira makubwa, lakini changamoto tuliyobaini ya kwanza, wenzetu wamekuwa wakijenga nyumba bila kuweka renta, lakini hazina madirisha yenye nafasi ya kupitisha hewa, na hata kama wameweka madirisha hayo wanaweka upande wa mbele tu, na nyumba hizi nyingi zimewekewa fence. Wanavyozijenga zinakuwa na fence moja kwa moja, kiasi cha kwamba ule upepo hauwezi kupita tena kwenda sehemu nyingine. Kwa ushauri wangu kwa wananchi, wajenge nyumba imara zenye renta na zenye madirisha ambayo yanaweza kupitisha hewa ili wasiendelee kupata haya madhira. Lakini la pili ambalo tumeliona eneo hili, asilimia kubwa halina miti. Ni kweli ni eneo la kilimo, lakini tunawashauri wapande miti pembezoni mwa nyumba zao na kwenye mipaka ya mashamba yao. Inasaidia kupunguza upepo mkali unaojitokeza na kuleta madhara makubwa kwa wananchi.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.